Habari zenu Mheshimiwa, karibu hapa Village 7. Tukiwa ndani hapa tuko vijiji viwili, na hii tuliomba hii ikae hivi kwa sababu ya kufuatilia program iwe fupi, lakini kawaida Village 9 labda utuwatembelea kwao, lakini kwa njia nyingine tumeamua kuitana hapa ili tuje tupate ule mkate uliotubebea kwa pamoja, mkate wa maneno mazuri mazuri, tusikie tuko kwa pamoja. Maanake hivi tuko Village 9 na 7, sisi mambo yetu tunapiga kimoja. Kwa hivyo tukiwa tuko namna hiyo, sitaacha kiongozi mwenzangu yule wa Village 9, namuomba kidogo akuje asalimie tu, kisha baadaye mimi nitajua vile nitafanya. Karibu headman wangu kwa mwenzangu. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Nuh, tuko hapa Village 9 na 7. Mimi alikuwa mgonjwa sana na walisalamia. Asante.
Tunaenda na wakati moja kwa moja. Mheshimiwa mtarajiwa gavana wetu, karibu sana tena hapa Village 7, tukiwa tuko vijiji viwili hapa, utaratibu tukiwa tuko hivi hivi vijiji viwili, sisi tuna ushirikiano wetu hapa hapa. Hii kijiji pamoja, hivi vijiji viwili 7 na 9 ndio vijiji ambavyo kwamba tulibarikiwa kukuwa na wageni wale ambao kwamba walikuja kutafuta makulima hapa. Na mgeni akija, mgeni afukuzwi. Hawa wageni walikuja ni wageni wazuri, kuna wametufundisha kupanda mchele. Tulikuwa sisi tunajua ni mambo ya Kenya zile na nini na nini na pamba, lakini mchele umebobea. Kwa hivyo kwa njia hiyo hawa watu wote waliokuja kutoka mbalimbali huko Mwea, wapi huko, ujua walikuja vijiji vyote viwili 7 na 9. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunawapokea na tulikuwa tunajua ni wakati wa uchaguzi, tuliwaambia tafadhalini mubadilishe kura zenu hapa. Na mimi mwenyewe nikashirikiana na mwenzangu huyu wa Village 9, ambapo kwamba pia kule wako wengine wako Manyatta, wakafanya hivyo. Mko hapa wale ambao kwamba mbadilisha kura kutoka bara, mko hapa? Mko hapa? Kuna maswali mlikuwa mkiulizwa na wamekubali hawa watu, ujue mheshimiwa mtarajiwa, kubadilisha kura zao hapa, na tuliwaambia wabadilishe kura kwa sababu hiyo sababu ndio ambayo kwamba ni ile ambayo kwamba tulikuwa sisi natufinya, na sababu ya mambo yetu hatufanyiwi. Tuliwaelekeza na walikuwa wao wanatuuliza sasa tutapiga nani? Tukawaambia ngojeni, tutamuonyesha yule mtu ambaye kwamba mtampigia. Si mlikuwa mnaniuliza? Si mlikuwa mnaniuliza? Mtapata jibu leo leo. Na jibu ni huyu Dokta. Hakuna katika wale waliosimama, hakuna mwingine anaitwa daktari. Mjue namna hiyo. Huyu ndio daktari. Daktari Nuhu. Mulipata wale wageni? Wenyeji wanajua tayari. Kitambo tumeambia wageni, wenyeji walikuwa tumewalaza line, tumeweka line tayari. Kwa hivyo moja kwa moja mimi sitakuwa msemaji, na wakaribisha na kukaribisha gavana mtarajiwa wetu utuambie yale ambayo kwamba kuna, lakini kabla haijafikia wakati huo, wacha tu nikaribishe kijana mmoja Village 9, kijana mmoja Village 7 ama wawili, na wamama pia. Nikitoa hiki kipaza sauti nikikipatia mtu mwingine, ili sisi watu hapa, sisi wenyeji tuwe hakuna mambo mengine ya kuongea, ni wale ambao kwamba tu ni ile timu tu ambayo kwamba itakuwa inaongea baadaye. Nafikiri hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja, karibu kijana kutoka, wacha nianze kutoka Village 7. Isa.
Haya. Mheshimiwa Dr. Nuh, deputy wake, Women Rep, hamjamboni.
Hamjamboni jamaa. Haya, kabla sijaanza cha kuzungumza, nataka kuburudisha kidogo, sawa? Mko sawa? Mko sawa? Nataka nikisema dokta, mnasema tano fresh ama vipi? Haya, twende. Dokta! Dokta! Asante sana. Niko na machache kuzungumza kwa sababu ya wakati. Kabla sijaongea yenye vijana wamenituma hapa, ningependa kuzungumzia uongozi wa mbele wa mheshimiwa. Nafikiri tulimpitisha kama bunge, aliwahi kuwa bunge wetu huyu, na katika uongozi wake kwa bunge, nafikiri mazao yake tumeona, hakusahau wakulima hata kidogo. Tukiangalia hii mara mwenye mnakanyanga hapa, mnajua nyinyi wageni kwanza mmefika hapa. Hii mara mwenye mnakanyanga hapa kwa barabara, dokta ndo ametuwekea hapa kwa hiki kijiji ndani. Kitu ya pili, dispensary. Kuna dispensary ambayo ameweka village 6. Katika ile kufanyia kumaliza haikuwezekana, hatukuweza, tulimwangusha, hatukuweza kumpitisha, ikasimama mpaka wa leo inatumika hiyo. Nataka kupeleka Dr. Nuh Governor, hiyo dispensary ifanye kazi. Sawa? Haya, wacha nirudi kwa ujumbe wa vijana. Mheshimiwa, vijana wako na malalamishi hasa kwa upande wa wakulima. Vijana wakulima wametengwa. Wametengwa kabisa. Si kwa serikali ya county, si kwa serikali ya national government, hawatambuliki. Hutambulika wakati kama huu peke yake. Jina yao inajulikana wakati kama huu. Nafikiri kuna tenders ambazo zinatoka kwa youth. National kwa youth 30% ya youth ambayo iko kwa budget ya government ndani. Wanga inafika hapa, inafika mpaka hapa Bura, lakini kwa kijana wa mkulima hanufaiki hata tembe moja ndani. Anabaki kuwa kijana wa mkulima jina. So doctor, tunakupeleka governor. Tuna matumaini kubwa utashughulikia hiyo mambo, vijana wa wakulima pia wawe na rights pale ndani. Nikiangalia hiyo nini unaona iko pale, hiyo kioski ya water pale. Hiyo kioski ya water ni wageni wamekuja kufanya pale, sisi youth tuko hapa. Imagine hata mtu wa mkono anatolewa from mahali ingine analetwa hapa kufanya kazi. Hiyo tunaomba ushughulikie. Haya, kwa upande ya elimu, kwa upande ya elimu pia tumetengwa. Tunaomba upande hiyo utushughulikie tafadhali. Sisi tutakupeleka. Wakulima tumekaa, tumeangalia na tukajua mwelekeo mzuri ni wapi na mwenye tutamchagua kweli ni anaweza tusaidia. Tukagundua kwamba dokta ni mpango mzima kwa wakulima. Tunakupeleka. Hata saa hii tayari tuko na kijana mmoja ambao anatoka hapa Village 7. Tayari saa hii amepata sponsorship ya kwenda kusomea nje saa hii, lakini hana any support kwa viongozi wetu ambao tumewachagua huko. Hana hata tarehe 2 saa hii tunapanga venye tutafanya mchango tusindikize huyo kijana, tujue venye atafanya masomo yake kutoka ngambo. Nafikiri hata tuko naye hapa. Alikuwa ni MCA mtarajiwa, amesimama, ame step down sababu ya maelewano fulani. Ako hapa. Inua mkono mheshimiwa tafadhali. Kijana ndio huyo hapo. Tafadhali hiyo tarehe 2 tunahitaji pia muungano wenu tupate venye tutapeleka kijana mbele. Nafikiri mimi siwezi nikazungumza mengi sababu ya wakati. Ako wapi captain wa Seni? Captain wa Seni. Captain wa Seni amesema mazoezi imesimama hapa Seni sababu ya mpira. Mheshimiwa, atashughulikia. Asanteni sana.
Okay, asante kijana.
Pate mama sasa, mama. Wewe toroka.
Asante Headman kwa kupatia nafasi hii. Mheshimiwa Dr. Lur yaandamana na uongozi wake na timu yake, uongozi aina mbalimbali pande ya dini, uongozi wa mama, uongozi wa kijana. Habari yenu? Mimi hakuna mingi naweza kuongea kwa sababu tunaelekea mwisho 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 mwisho, kwa sababu Dr. Lur tunakijua wakati alikuwa kijana, sasa amekuwa mzee. Tunajua ile imefanya. Sisi lugha yetu nasema, sisi wafugaji nasema ng'ombe ya maziwa anajulikana takitembea, na ng'ombe ile hakuna maziwa tunajulikana. Na sisi tunajua ile kazi imefanya,